Pana na marefu mwendo wa saa 3. Kwingineko ni kwamba Wizara ya Leba nchini sasa itatoa mikopo kwa Wakenya wanaotaka kufanya kazi nje ya nchi chini ya mpango wa Kazi Majuu ili kuwasaidia kukidhi safari zao za ndege na mahitaji mengine. Wakati wa mchakato wa kusaka ajira katika kanisa la Jesus Winners Roysambu hapa jijini Nairobi, Waziri Alfred Mutua amesema hili litasaidia Wakenya kutoka familia zisizojiweza walio na fursa za kufanya kazi nje ya nchi kukidhi mahitaji yao, kwani kanisa lililenga zaidi ya nafasi 5,000 zinazotolewa na mashirika ya kimataifa. Mike Kaguongo anatupasha mengi zaidi.
Zaidi ya Wakenya 6,000 kutoka kote nchini wakifakamia nafasi za kazi ng'ambo kufuatia kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira nchini. Mchakato huo unafuatia ahadi ya Rais William Ruto ya kufanikisha nafasi za kazi nje ya nchi miongoni mwa vijana wa kanisa la Jesus Winner eneo la Roysambu Jumapili. Tangu serikali ianzishe mpango wa kazi ughaibuni, baadhi ya vijana walijikuta wakihangaika na stakabadhi na ada za kusafiri nje ya nchi, changamoto ambazo Waziri Alfred Mutua amesema hazitashuhudiwa tena.
It's been tough. Kama mimi nimemaliza kitambo but natafuta kazi sijapata. Then kusikia kuna opportunity, plus most of abroad kazi unaambiwa ulipe commission ya pesa nyingi.
Sana uliza serikali, mbona mchukue pasipoti zetu mtuambie tunaenda kazi and then hatuendi hiyo kazi? Hakuna vile mtu anaweza toka, tuseme mtu ametoka Bungoma, ametoka Meru, ametoka Western, amekuja kufanya interview na ashapita ile interview na hakuna kazi anapata.
Wale ambao wana hela, kuna commissions zinalipishwa. Sisi tunaanzisha mpango ambao unaharakisha tuone vile tunaweza kupata government funding. Unapata pesa Youth Enterprise Fund ama Uwezo ama zingine, uweze kupata hizo fedha, uweze kwenda ng'ambo, ukifika ulipe, urudishe kwa mpango wa kulipia polepole, ndio wenzako pia waweze kupata hiyo nafasi.
Wauguzi walio na digrii ni mojawapo ya nafasi zitakazotolewa. Wataajiriwa katika nyadhifa nchini Australia, Dubai, Qatar, Saudi Arabia na Ujerumani. Mashirika ya kibinafsi yakiwemo wakala wa Blue Wave, wakala wa A&J na wale wa Global Agency waliongoza harakati za kuajiri zaidi ya vijana 5,000 kwa nafasi za kazi ughaibuni.
Sio watu wengi wenye walikuwa wamekuja leo wangeweza kujilipia hiyo pesa ya nini ya flight, kwa sababu wamesema hivyo watatulipia, si tukienda tupate kazi tulegeshe hizo pesa baadaye.
Mimi niko 47 years old, lakini natafuta ajira kwa sababu kazi hapa Kenya zimekuwa na changamoto kubwa. Nilikuwa nafanya na kampuni ingine pande ya Nanyuki na tukaweza kuretrenchiwa, na hivyo basi nilipokuja katika biashara pia biashara zikawa haziingiani vizuri.
Waziri Mutua hata hivyo amewaonya Wakenya wenye nia ya kusafiri ng'ambo dhidi ya kutumia njia zisizofaa kusafiri, akisema idara ya uhamiaji nchini haitakubali udanganyifu wakati wa mchakato huo.
Umake sure ya kwamba ile agency na kupeleka ng'ambo iko registered na National Employment Agency. Usiende na travel agency. Travel agencies zinawapeleka watu Thailand, wengine wanaenda kule Myanmar, wanakuwa slaves, wanakuwa prostitutes, wanakuwa na slave labor kwa sababu hawakupelekwa na serikali.
Mpango huo unaendana na dhamira ya serikali ya kutoa ajira kwa Wakenya huku ikihakikisha masharti ya kazi ya haki. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.